Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndio channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Letu ni kukujuza yote yanayoripotiwa kwenye ardhi ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kwingine. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Ukibonyeza hivyo utakuwa unapata notification ya kukuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 14 mwezi ni Septemba mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha, kundi la M23 Twirwaneho ambao wote wako kati chini ya uongozi wa AFC inayoongozwa na Corneille Nangaa aliyekuwa mkuu wa tume la uchaguzi lisilokuwa na mpaka humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo CENI, baadaye ya kuanzisha chama cha AFC huko nchini Kenya ambacho kinayo malengo ya kupindua serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi. Habari zetu tukiingia huku tutazianzia Sud Kivu katika tarafa la Uvira mjini Uvira ambayo kwa sasa ndio chef-lieu ya Sud Kivu baada ya mji wa Bukavu kutekwa na waasi wa M23. Kwa sasa habari tunazo ni kuhusu kifo cha jenerali huyu Mwaku Danieli aliyefariki mnamo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2025 hapo Uvira. Habari na katika tangazo la serikali limesema ya kwamba Jenerali Mwaku Danieli amekufa kupitia ugonjwa wa kighafla ambaye uliyemuua, ambapo alikuwa katika kazini baada ya kuwapokea delegation kutoka Kinshasa ambayo ilikuwa imekuja delegation ambayo ilikuwa imekuja kuhusu kutuliza mzozo uliokuwa umeripotiwa au ulikuwa umesababishwa na kutumwa kwa General de Brigade Gasita ambaye hakufurahiwa na wazalendo pia na wananchi ama raia wa Uvira ambao hawakufurahishwa na ujio wa Gasita hapa mjini Uvira. Baada ya jenerali huyu kuwapokea wageni, kulingana na tangazo, hapo hapo walikuwa kwenye kazi na kuweza kuiaga dunia kupitia ugonjwa ambapo ulimshika na akapelekwa hospitali, na kufika hospitali hiyo, hapo ndipo safari yake ya hapa duniani imeweza kuishia bila mambo mengine. Habari zinazotufikia zinasema ya kwamba wazalendo wanashitumu serikali na kupitia bwana General de Brigade Gasita kuwa ndio chanzo cha kifo cha Jenerali Mwaku Daniel ili Gasita aweze kupata njia ya kuweza kuingiza kundi la M23 kama alivyofanya mjini Bukavu. Wazalendo wanasema ya kwamba walikuwa wanahudumu vizuri pamoja na Jenerali Mwaku Daniel ambaye alikuwa anawapea silaha na vitu vingine vya kutumiwa. Ni kilio kikubwa kwa wazalendo kwa kumpoteza Jenerali Mwaku Daniel, ambapo wanahakikisha ya kwamba serikali delegation ambayo ilikuja kupitia huyu General de Brigade Gasita, wao ndio chanzo cha kifo cha bwana jenerali huyu ambaye aliyeaga dunia, kwa kuwa habari zinasema ya kwamba katika maandamano haya na mgomo huyu wa kupinga General de Brigade Gasita aliyekuwa ametumwa na serikali, huyu general alikuwa pamoja 100% na jeshi la wazalendo ili wapinge uwepo wa General de Brigade Gasita. Hata General de Brigade Gasita alipoingia hapa Uvira hakupewa wanajeshi na jenerali huyu ambaye alikuwa anastahili ampe wanajeshi wa kumlindia usalama na huduma zingine kama vile ilivyo desturi ya kijeshi. Haya yote sasa wazalendo wanathibitisha ya kwamba kuna njama ilipangwa, huenda ikatumiwa sumu ili waweze kummalizia maisha, ambapo yeye ilikuwa inaonekana ya kwamba ni kikwazo kwa mipango ya Kinshasa kupitia huyu Gasita ili aendeleshe shughuli na mishoni yake kwa urahisi. Na kabla niendelee na habari zetu nimekuandalia, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii uweze kujisajili ama kujiandikisha ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Olivier Kamitatu akemea discours de haine ama mambo maneno yanayotolewa ya kuchochea chuki katika taifa la Wakongomani na kabila za Wakongomani. Discours de haine ambazo Olivier Kamituka anakemea ni zile ambazo zinasema ya kwamba kuwa kulingana na hii operation iliitwa Operation Mtutsi arudi Rwanda, Mnyamulenge swandiza Mnyarwanda, Mnyarwanda swandiza Mnyamulenge aweze kutoka Kongo, na wameweza kupewa muda wa siku 10 ili waweze kutoka hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo warudi kwao Rwanda. Hii imesababisha Olivier Kamitatu kuweza kusema ya kwamba hii maneno kama haya yanaweza kuletea nchi ama kuipeleka mahali pabaya, ambapo aliita wakongomani wote kuacha chuki, kuchochea chuki ili wasilete tatizo kwenye nchi ambayo inaweza wapelekea hata kwenye genocide kama ilivyokuwa kwenye nchi zingine ambazo zimepata shida hiyo ya genocide. Amesema ya kwamba wasiendeleshe na chuki hizo, na akitoa mwito kwa serikali kuwafuatilia wale ambao wanaoendelea kuchochea uchuki katika taifa la Wakongomani na kabila za Wakongomani. Askari mmoja polisi huko Kasai wa ranka ya Lieutenant Colonel aweza kuuawa. Kilichosababisha kifo hicho ni mzozo wa pesa 2,000 za Kongo ambazo walifanya mzozano, na baada ya mzozano huo wa pesa hiyo mmoja akamuua na akaweza kuiaga dunia. Sina la ziada ila nakutakia kila laheri mahali popote ulipo.
Kwa chochote unachokifanya. Sisi hatujaenda mbali, tuko karibu. Kwa hivyo na wewe usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunapokuletea taarifa yoyote uweze kuzipata na kuzisoma na kuzisikiza. Kukaa karibu nasi, kukaa nasi ni rahisi, ni kujisajili tu ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo, ni rahisi, ni kubonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification, na kutakia kila laheri na Jumapili njema mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante.